Niko poa.
Shogangu, nilikuwa nakuja mimi kwako, huu mguu unaoona nilikuwa naelekea huko kwako.
Hata mimi dada nilikuwa nakuja kwako.
Basi poa, karibu ndani.
Aya, asante tu.
Shogangu hapa nyumbani.
Asante. Shemeji ila yupo?
Hayupo. Nimeshindwa kabisa kumwelewa. Yaani amekuwa mtu wa kuwa anastuka stuka tu, yaani kama vile kuna kitu ananificha. Aidha labda anachoweza amepata mwanamke mwingine.
Ila umeshawahi kuongea naye?
Nikijaribu kumuuliza hanijibu chochote, ananikalia kimya tu.
Wanaume wengi kazini kwao huwa kuna changamoto.
Masuala ya kazini maeneo yalikuwa nazungumza hapo nyuma, lakini kwa hili sio la kazi.
Utajaribu kuongea naye, ukishaongea naye atakwambia vizuri tu.
Haya, ngoja nitajaribu kuzungumza naye.
Wewe unasikia charangu? Oya, kuna dingi mmoja hivi jana kakatiza ndichi, mimi nikamweka roba kuba babake kama mimi akatoa mazaga, unaelewa? Sasa hivi mimi naamuka, unaelewa?
Ungenishirikisha bro, vipi unafeli wapi cha mwanangu? Wewe mwanangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa hata sielewi charangu. Yaani kwanza yani ni hivi, mimi nilikuwa tu rotation nini nimekaa zangu, unaelewa zile. Sasa mimi nashangaa eti anakuja kuninanilia na katiza hapo hivi na kifurushi chake. Mimi nikapita na nacho, nikapita nacho mbichi, kuna dingi anasema mazaga nini, kachimba pale mageto nini, oh nikani mwanangu. Mimi ikabidi nikaushe ndo kama hivi sana leo, unaelewa?
Mwanangu, na namba zako mwanangu.
Mimi simu sina mwanangu, niliacha mazingira wewe.
Umepotezea wapi mwanangu?
Kupotezea wapi? Mimi nishapiga bei.
Haya, tuachane mwanangu. Nilikuwa na kitu kidogo.
Yenyewe vya kishamba madocument tu nimeyatupa kule mwanangu.
Wewe mwanangu, kuna manzi pale anakuja ona.
Ah, wewe mwanangu, unajua mimi mwanangu kitambo sija mwanangu tufukuzie.
Baby, mbona simu yangu inapiga upokee? Meseji nikituma unijibu kwani?
Paulina, ni kweli na kwa sasa hivi nina stress nyingi sana ambazo nazipitia. Kwa hiyo unajikuta ukinipigia simu muda mwingi yani siko sawa. Kwa hiyo unajikuta yani mood ya kupokea hata simu sina. Na sio wewe tu, ni wengi. Juzi kati hapo kanicheki mjomba, amelalama sana yani.
Najua aliyefariki ni rafiki yako, lakini haimaanishi kwamba ukose furaha.
Ni kweli, haimaanishi kwamba alipofariki rafiki yangu nikose furaha, nikose kila kitu. Yeye kashaondoka, ameondoka. Ila nina imani tu nitakaa sawa.
Vipi, wifi yangu nimemkuta?
Wifi yako toka jana hajarudi nyumbani na sijui aliko, sijui yuko wapi, yani sielewi.
Vipi mwanangu?
Mbona umeniita muda huu hapa?
Moyo umejaa mapenzi na binafsi weshingiwe na kupenda kwa kimya, hata ukiniacha karibu, sina nguvu bila wewe, moyo wangu ni wako.
Elisha, nimekuita, najua umenisubiria kwa muda mrefu sana. Ombi lako nimekubali.
Unachokisema unamaanisha?
Eh, niko na maanisha kabisa.
Nashukuru, maana siku kama ya leo nilingoja kwa muda mrefu sana, na ninakuahidi nitakupenda mpaka uwaze kwamba kwa nini sikutokea mapema.
Wewe ndiye uliyebaki, moyo wangu ni wako.
Wacha rangu mizelewi, sijui king'ang'a yule, sijui kigagura neta simanya ise charangu mpaka sasa hivi hapa hivi. Mtu namkumbatia nini ile? Hapo analeta majegee. Ah, kudadadadeki. Mtu anayeyuka tu kama barafu kwenye friji si. Yeah. Yaani ile ni hayupo. Gugo kudarambeke. Ih! Kumbe watu hapo wachawi. Sijui yule jini.
Wapo wapo. Kwanza mimi nashangaa amebadilikaje pale.
Washangaa katu wewe mwenyewe umeona kabisa ni nani ile ni gogo.
Kwa mwanangu mimi mwenyewe sielewi. Unamkumbatiaje mtu anakuwa gogo?
Wewe sio unanishika kimanzi hivyo. Wewe mwenyewe umeona kabisa mazegele alafu bado unanigusa hivyo charangu. Wewe unataka na wewe nikuzingue nini? Utembezi au?
Aleta nitembee, leta leta.
Ila mwanangu kile ni king'ang'a. Oya, kile ni king'ang'a kudarambeki. Yaani mpaka nimeanza kuwaza hii kazi ni iache. Kudarambeki. Kudadadadeki. Na leta mazegere nini manjegeka nini nini ile nimemweka hapo mwisho wa siku anakuja kuhea.
Ila simemkalili.
Wewe mwanangu hiyo ni kari.
Ila simemkalili.
Ukarili? Wale mwanangu wanaga sura halisia wewe. Anaweza akaja hata kama mtoto hapo hivi kumbe ni yeye. Alafu unasema nini? Anaweza kaagizwa hata dukani na maza yake hapo akabadilika.
Wewe mwanangu zima mwenyewe kazi yenyewe hata ieleweki, yani haipandi.
Mwenyewe video za kimama wasemaje sija haipandi charangu. Ila siku nyingine huwa unakaza. Unaelewa? Siku nyingine huwa unakaza, sio unakaa kindezi ndezi charangu. Hapo mwenyewe unaelewa mazingira kama yale pale hivi unachelewa chelewa. Yule tungekuwa nani hata japokuwa ni king'ang'a tungemnani eh. Vitu kama hiyo charangu, wewe unakaza. Sasa sometimes michongo wewe unanipa, so elewa zile.
Ah, mwanangu ngoja mimi nijikatae. Au vipi?
Zile zile. Somane sasa.